Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Asanteni sana. Nilikuwa naisikilizia kwa makini hiyo. Nawapenda sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kutukutanisha hapa. Jamani, wanangu, mashabiki wangu, ndugu zangu, namleta kwenu mwanangu, mwanamuziki anayechipukia vizuri, kwa jina anaitwa Lugobi. Naomba mpokee huyu kijana wangu. Kwanza nimesahau kujitambulisha. Mimi kwa jina naitwa Flora Mtegoa, jina maarufu naitwa MamaKanumba, mama yake na marehemu Steven Charles Kanumba. Huyu kijana wangu Lugobi ni mwanamuziki wa kizazi kipya. Napenda kumleta kwenu. Naamini waandishi wa habari, nyie mna uwezo wa kumshusha mtu na mna uwezo wa kumpandisha mtu. Sasa naomba uwezo wenu ukampandishe Lugobi. Nawaomba sana sana sana. Ni kijana ambaye nimemlea, wazazi wake na mimi tumekuwa family friends. Wamenikabidhi huyu mtoto baada ya kuona kipaji chake, wakanambia MamaKanumba, sisi tuko huku mkoani Usukumani, lakini mtoto mchukue, tunakupa. Namuelewa tabia yake, namuelewa kila kitu, na pale atakapokosea msikose kuniambia, namkabidhi kwenu. Na naomba mashabiki wote, wale mashabiki wangu, mashabiki wa kazi zangu, naomba wampokee Lugobi. Mimi nafikiri sina mengi, nitamwachia meneja wake azungumze. Nawapenda sana, na waombeni mpokee. Asanteni.
Habari na wasalimu kwa salama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Ali Nasib. Niko hapa as a manager of Lugobi kama mama alivyotangulia kusema hapa. Kikubwa zaidi mama alichoongea ni hicho, na tunachotegemea kutoka kwenu ni support, kwa sababu hamna mafanikio ya mtu bila kupitia mikono ya watu. Kwa hiyo kupitia nyinyi kama waandishi wa habari tunategemea jambo kubwa ambalo linaweza likampandisha kijana yetu na kumpeleka mjini. Na soon ameshaachia ngoma yake, unaweza ukamcheki katika YouTube channel yake Lugo B, na vile vile unaweza ukamfollow katika account yake ya Insta iamlugo_b. Kwa mengine sina mengi ya kuongea, lakini labda ningeweza kumwachia mwenyewe ajirepresent yeye mwenyewe kama yeye na kuweza kujiintroduce, labda kwa kuweza kwa ushauri au kwa nasaha, kwa kitu chochote kile ambacho kinaweza kikatokea hapa katikati, mnaweza mkatutafuta kwa namba 0677 645263.
Kwanza niseme kuwa kwamba nawashukuru waandishi wa habari wote, nawashukuru mashabiki wanaonifuatilia katika muziki wangu, namshukuru Mungu pia kufikia hapa. Jina langu naitwa Lugo, Lugo B. Ni Msukuma, napenda muziki, nategemea muziki. Maisha yangu yote naishi kutegemea muziki. Kwanza niseme namshukuru pia mama kwa kunitoa kijijini kunifikisha hapa Dar, kwa sababu ni mama ambaye amenifundisha mengi. Nisingewajua hata waandishi wa habari leo nyinyi, pasingekuwa MamaKanumba. Pasingekuwa MamaKanumba huenda msingekuja hapa. Mimi peke yangu siwezi kuitisha waandishi wa habari kama hapa. Kwa hiyo nizungumzie tu kwa kwamba namshukuru Mungu kwa yote. Tunapitia mengi kama hujafanikiwa katika sanaa. Kuna vitu vingi vinatukuta kama wasanii. Siwezi kuvizungumza vyote sana, ila namtanguliza Mungu mbele katika hili ninalolifanya. Nahitaji mashabiki katika sanaa yangu. Muziki wangu unahitaji mashabiki. Bila mashabiki siwezi kuwa Lugobi yule ambaye nategemea kuwa. Nina ndoto ya kufikia mbali sana kama wasanii wengine wakubwa.
Labda mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi ambazo zipo kwenye YouTube ambazo zimeshazitoa, video ngapi na audio ngapi ambazo zipo kwenye mtandao wa YouTube?
Kazi ambazo nipo ninazo ni kazi mbili ambazo zipo katika akaunti yangu ya YouTube. Akaunti yangu ni mpya ambayo tumeanzisha Natumia Lugo B. Kazi mpya tumeachia leo. Na napenda pia tunaitambulishia hapa kwa mara ya kwanza kabisa. Nimezama ndo video ambayo nimeachia leo. Inaitwa Nimezama. Yeah. Kikubwa sana niseme tunamshukuru sana Mama Kanumba.
Chill down.
Jamani waandishi, tusameane.
Tusameane kidogo.
Unajua mtu anapitia mapito mengi eh?
Mengi.
Sasa akianza kujielezea ana flashback. Kwa hiyo samehe, ndo wanaume huo.
Mama, nashukuru sana.
Ndo wanaume.
Umenitoa mbali, umenifundisha mengi. Ninapokosea unaniambia. Naomba uendelee kunisupport hivyo hivyo.
Ndo maisha. Na nafikiri wengi ukichunguza wote waliotoka, kila mtu akikuelezea historia yake.
Haya maisha tu. Wengi.
Kwa mfano kama mwanangu Kanumba wakati anaanza iliwahi kuibiwa simu ikatoka kwenye begi, huyo mtu akaitoa kwenye begi la mtu, enzi zile hivi simu hivi vya swasaga, akaweka kwenye begi lake la shule. Ametoka shule katembea kwa mguu mpaka Kaole. Sasa huyo mtu aliona wivu, kwa nini Kanumba anapandishwa kwenye stage, kila mtu anapay attention kuangalia. Akachukua simu akaiba. Wakaanza kutafuta simu, naye anatafuta, maana anajua kwamba hajaiba. Ipigeni, kuipiga inaitikia kwenye begi lake. Kanumba alikaa chini akalia. Na washukuru akina Biindu na wale marehemu wale wa baba wawili. Wakasema huyu mtoto hawezi kuiba simu. Wakafanya kiutu uzima. Yule aloiba akajisema. Lakini Kanumba alikuwa ameshalia kama huyu. Anasema mama ataenda kumwambiaje? Simu sijaiba na wala sina simu. Kwa hiyo hii ni kawaida. Ili ufanikiwe lazima yote hayo yapitie.
Nyimbo ya kwanza nimeachia mwaka jana. Nimefanyia kwa producer Mafia. Video nimeshoot na Skana Blandi. Yeah. Video ya pili ambayo nimeachia leo ni video ambayo nimeifanya kwa Mafia pia. Ila video nimeshoot na Talented. Ni director mzuri, ni director ambaye anashoot kazi nyingi za wasanii wakubwa. Ni mmoja wapo ni Tundamani, ameshoot nyimbo za Tundamani karibia 4 hizi mpya mpya. So ni mtu ambaye ni mkubwa pia anafanya vizuri. Yeah.
Okay, ushaingia kwenye game tayari, kwenye industry. Ushindani ni mwingi, lakini pia changamoto zipo za kutosha. Umejipanga vipi labda kuhakikisha unaenda sawa na wasanii uliowakuta?
Mimi naamini kuwa kwamba unapofanya kazi nzuri na ndipo unapopata watu wa kusupport, kwa sababu naamini kuwa mashabiki wanapenda vitu vizuri. Kwa hiyo na mimi nina vitu vizuri, naamini kuwa nina vitu vizuri. Kwa hiyo nawapa tu watu nafasi waweze kunisikiliza na mimi japo hata kidogo wafuatilie kazi zangu. Naamini itakuwa poa.
Mimi nina maswali mawili. La kwanza, muziki ambao unaimba ni muziki wa aina gani, na labda kuna muziki tofauti ambao unaweza kuimba, na kama ipo ni muziki gani na muziki gani? Lakini swala la pili, tunavyoona wengi kwamba meneja, tunajua kwamba meneja tayari yupo, anasupport kila kitu, anasimamia kila kitu. Sijajua kwa upande wako meneja ambaye tunamuona ni meneja ambaye tayari mmeshamaliza kusainishana mikataba na kila kitu, au ni meneja tu ambaye yupo kwa ajili ya kukusupport sasa hivi?
Hapana. Huyu mimi ni meneja. Kwa vile nafanya mziki siwezi kufanya vitu vyote mimi. Siwezi kusema kwamba kwa sababu yashanikuta naenda studio kwa Mensen, nampa hela, ananizungusha kupata kazi yangu. Nimerekodi kila kitu, lakini inakuwa ni ngumu mimi kupata kazi yangu. Lakini kama sijaongea mimi nimeenda kurekodi, huenda kidogo niweze kawa na kitu fulani kuipata kazi yangu kwa wakati, kutokana na kwamba ameongea na manager. Kwa sababu watu wengi wanaheshimu kwenye vitu vya studio hivi hapa. Wanaheshimu pale ambapo anapomuona kwamba kuna manager, lakini hawaheshimu sana wasanii. Kwa sababu sisi wasanii siwezi kwenda studio producer mimi nikamforce amalize chapu nyimbo yangu, kwa sababu naweza nikaongea labda akaona kama namkaripikia akanifanyia vibaya au nisipate kabisa. Unaona? Kwa hiyo huyu mimi ni manager yangu, sio kwamba ni mtu ambaye anaweka hela katika muziki wangu. Ni mwanangu, mshikaji wangu ambaye anapenda ninachokifanya.
Na mimi nimemuita manager na nimempa kazi ya manager kutokana na kwamba anapenda mimi ninachokifanya na anaweza kufanya kitu ambacho mimi nataka, na anapenda mziki pia, na anapenda pia talent ya manager. Unaona? Elimu alionayo inatosha kabisa kusema kwamba kufanya jambo likaenda, kuongea sehemu pa watu pakaeleweka. So ndo nimependa kumtumia kama manager wangu. Ila sina bosi. Uwepo wetu hapa ni kutangaza bidhaa yetu. Yoyote atakayetokea mtu ambaye anaweza kushika mstari wa mbele atuone tu aweze kusupport muziki wangu.
Sunajua kupendwa na wewe mwenzako ni la sana, usilete janja ntumia vibaya mwaya, usijaribu kucheza na moyo mapenzi mabaya sana, usilete janja ntumia vibaya mwaya. Asalalo sunajua kitendwa inaumizaga sokomando, sunajua kitendwa inaumizaga, naomba ulisitili penzi langu libaki nawe, mapenzi kitendawili leka mama udeke nawe, ukiniacha ntalia, basi nenda kwa ganga ukaniloge, maana mapenzi utaila mwiko nawe sufuria tulisonge.
Wow.